Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Ilahi ya samad min indika muradi alayka mu'tamadi ya nasira muadi. Allahumma lakal hamda kulliha dafiyatan wa jalibatan ala niyyati. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu sayyidil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa uzima, uhai na kutuwezesha tukaweza kufika katika kikao kitukufu sana adhim, huna majlasati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia vipindi vyetu hivi vya New Nuru Cinema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anasema la shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamar wala al-layli sabiqu an-nahar wa kullun fi falaqin yasbahun. Sadaqa Allahu Rabbal Izza. Nimeanza na aya hii kwa sababu ndiyo katika maudhui ambayo tunakwenda kuyazungumza, na ni maudhui makubwa mno kwa yule ambaye atatafakar katika kuelewa nini ambacho kinachozungumzwa na akajua juu ya lile jambo ambalo linakwenda kuelezwa. Nimeanza katika aya hiyo katika suratu Yasin, la shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamar wala al-layli sabiqu naharan wa kullun fi falaqin yasbahun. Mwenyezi Mungu anazungumzia uumbaji wa baina ya vitu vyake na utendaji wake wa kazi. Akalizungumza jua na mwezi na mchana na usiku kwamba havikutani vikaingiliana ikawa vimekutana pamoja isipokuwa kwa dharura maalum. Wa kullun fi falaqin yasbahun, vyote hivyo ambavyo Mwenyezi Mungu amevitaja ameviumba, basi katika uwezo wake, katika mzunguko wake vinamsabihi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ina maana kwamba mwezi, jua na vitu vyote basi vinamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tutakwenda kuzungumza ndoto ya mtu ambaye anaota sana kuota jua, shams. Yule ambaye anaota jua ina maana gani kwa muotaji anapoliota jua? Katika ufasiri Ibn Sirin anasema ash-shamsi, jua, fil asli almulku al-a'zam, asili yake jua ni ufalme mkubwa mno. Liannaha anwaru ma fi samai, kwa sababu jua ndiyo nuru katika mbingu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Min nadharaiha ma'a kathratan naf'ihima, na jua lina manufaa mengi sana kwa mwanadamu. Hata wataalamu ambao wamesomea science wanasema kwamba jua lina vitu fulani na lina mambo fulani na madini fulani ambayo mtu likimpiga jua la asubuhi, basi kuna madini fulani ambayo yanayopatikana katika lile jua. Kwa hiyo watasarrafa kulla linnasi, na linampiga kila mtu au kila eneo linapiga jua, yani kila kiumbe kinapata jua au wanyama au miti au majabali linapata jua, linapata jua. Arfaa minha yadullu samaa alayhi, kwa sababu liko juu ya mbingu, juu ya mbingu liko ilo jua. Wa huwa mulkul muluki wa a'dhama as-salatin, basi mtu ambaye ataota jua atapata ufalme mkubwa sana na atapata udhma kubwa sana kwa sababu ameliota jua. Na ndio maana hata Nabii Yusuf alipomwambia babake, inni raa fil manami ahada ashara kawkaban washamsa wal qamar raaitukum lisajidin, mimi nimeota nyota 12 na mwezi zikinisujudia. Sasa Nabii Yaqub alivyoona nyota na mwezi ni vitu vikubwa, akamwambia la taksusu ru'yatika, usiwahadisie ndugu zako ndoto hii, sababu Mwenyezi Mungu atakufundisha, wa yuallimuka min at-ta'wil wal ahadith, atakufundisha vitu vingi, sababu aliona nyota na mwezi ni bishara nzuri ya ufalme Na kweli Nabii Yusuf baadaye akaweza kuwa mfalme katika nchi ya Misri. Kwa hiyo na wewe ambaye unaota nyota, unaota nani jua, unaota jua sana, kuna watu wanaota sana jua, basi wajue kuna ufalme ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuandalia katika maisha yako. Ufalme haumaanishi kama utakuwa labda mfalme wa nchi fulani. Ufalme wa maisha tu, yani kuwa na hadhi yako katika hali ya maisha, hadhi yako ya kuwa katika hali nzuri ya kikazi, kibiashara, kifamilia, kimitihani, kwa sababu unaota jua. Kwa hiyo mtu anayeota ndoto ya jua, basi huyu tunauita as-salatini al-a'zam, basi kuna cheo au kuna nafasi nzuri atakuwa nayo, au kuna wadhifa fulani aidha wa kifalme au wote ule ambao unatolewa katika mamlaka za kidunia. Ndio bishara yake kwa mtu ambaye ataota jua. Lianna subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala mulukul muluku wa jabbarul jabaira wa mudabbiru samaa, yeye ndo mfalme wa wafalme na mwenye nguvu kabisa, na vile vile mfalme wa mbingu ambayo ameipanga kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Waman fiha min al-ardhi, na vote ambavyo vipo katika ardhi yake. Waman alaiha, kwa hilo basi, warubama dallat ash-shamsu ala sultani, na ndo maana nyota na ni jua likaingia katika ufalme wa kuweza kupata cheo na ufalme wa kupata ulwa kubwa na mamlaka mazuri, kwa sababu mtu anayeota nyota, yani wewe ambaye labda unaota kila siku mwezi unaota kila siku nyota, mwezi unaota kila siku nyota, basi wewe una jambo zuri ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala litakuingia katika mwili wako, katika maisha yako, sharti tu ujue, maana hizi ndoto zina ufasiri wake. Sasa ushaota jua, je, ufanyeje? Basi na maana kuna vitu ambavyo utakuwa uniulize kwa njia yangu WhatsApp, ili mradi kurudi katika hadhi yako ya kawaida. Ala kulli sahibi ru'ya, mtu yoyote atakayeota ndoto hizi za kuota jua, kuliota jua, basi idha raa khasatan duna aljamaa, lakini jua sharti ulione duna aljamaa, kwamba liko peke yake, sio kuota majua lakini majua yako mawili matatu manne. Uliote jua kama jua, kwa sababu jua ni moja. Upigaji wake tu katika mzunguko wa dunia unazunguka tofauti, lakini jua ni hili moja. Kama nchi fulani ikiwa usiku, nchi fulani mchana, nchi fulani, yeye ndo Mwenyezi Mungu anajua litahtadu fil barri, anajua kulipanga na kujua. Huu ni uwezo wa Allah, ambazo ni elimu za ghaibu, hatuwezi kuzingilia, ni elimu zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idha raa duna aljamaa, ukiona majua mengi, basi hiyo ndoto bado si nzuri. Walmujami'a kaamiri wa urfatin wa waladihi au zawjiha ila qanati imratin rubbama dallat ala almar'a asharifa. Na mtu ambaye anaota jua, basi kama hajaoa mwanamme anaweza akaja akaoa almar'atu sharifa, akampata mke mzuri kabisa, kwa sababu ya bishara ya lile jua kuliota ota ndani ya ndoto. Kwa hiyo hata mwanamme ukiwa unaota ota sana jua ndani ya ndoto, basi ujue kuna bishara nzuri ya kuweza kupata mwanamke au binti ambaye ni mzuri au sharifa, ambaye ana udhwa yake, ambaye anajielewa, ambaye labda yuko vizuri katika hali mbalimbali za dini, hali ambazo za kimaisha, hali ambazo za fulani. Na maana wewe utapata mtu ambaye yupo katika hali nzuri. Kazawaji almulki au rais, na mtu ambaye anaotajua anaweza akamuoa hata mtoto wa rais au mtoto wa mfalme. Yani kawaida yake kwamba hii nyota jua ni bishara hiyo. Au sayyidi, au anaweza akamuoa bwana katika mabwana ambao labda hapa ukisema asayidi kwa sasa hivi, hizi ni karne za zamani, hii ni fasiri ya watu wa zamani. Sayyidi ni mtu ambaye labda ana utajiri. Sayyidi ambaye mtu labda ana mali, ana majumba yake, ana biashara zake, wanaitwa sayyidi enzi hizo, basi ni bwana yule. Kwa hiyo anaweza mtu akawa anaota jua akaweza kuishi katika maisha ya kuwa na sayyidi, akapata labda bosi mzuri, akapata labda maisha mazuri, na mtu sehemu ambayo atakayokuwa anafanya kazi ikawa vizuri. Wabnahu wa ummahu wa azwajahu ra'i au amamahu wabna ala jamaliha wash-sha'r yashhabuna jamal al-adara. Basi mtu anaweza akapata familia iliyokuwa nzuri, familia baba mama watu wako vizuri, shangazi yuko vizuri, mama yake mdogo yuko vizuri, akapata familia ambayo iko vizuri kabisa. Jamal al-adri bishamsi fil hasani wal jamal, kwa sababu nyota uzuri wake ni yani, anasema kwamba jua uzuri wake kwamba ni nzuri, halafu limekaa vizuri kabisa. Yani nyota ashamsi jamal, jua liko vizuri kabisa, yani ukilitizama unaliona kwa limetulia, linatembea vizuri na wewe basi kama unaota ndoto hii, basi na wewe utaishi katika maisha yaliyokuwa mazuri. Waqad qila, na inasemwa Na wafasiri wa hiyo ndoto wanasema, wakati kile anasema annaha kanat fi ru'ya Yusuf alayhi salatu wasalam, hii ndio ndoto ambayo Nabii Yusuf ambayo ameiota. Bal hadiba taqila, na wengine wanasema bal kanat dallat ala abihi wal qamar ala ummihi wa kulla ala dhalika jaiz min at-ta'bir. Na ndio maana baba yake akamfasiria kutumia ule ufalme ambao umekuja ndani ya usingizi. Nabii Yusuf aliuona ufalme ndani ya usingizi kabisa ulikuja. Kwa hiyo na wewe ambaye unaota jua, basi ujue kama kuna ufalme au kuna cheo au kuna mali ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuletea. Fa in dallat ash-shamsu ala alwalid, lakini je, mtu akiota jua ala alwalidi fadhallaha ala alqamari fi dhiyai wal ishraf, basi mtu huyu ataweza kupata watoto ambao watoto wale watakuwa wanatajika sana katika nchi ile, wanatajika sana katika hali ya maisha. Na hili wanaota watu wengi sana. Watu wengi wamenipigia simu, shekhe, tunaota jua na mwezi. Hasa nikawaambia tuanze na hili jua kwanza. Kwa hiyo leo nalitafsiri hili jua, halafu tutakuja je, mwezi nawe ukiota mwezi sana tafsiri yake ni nini? Wa fi dhiyai wal ishraki, basi watoto wale wataweza kuwa ni watoto wazuri ambao wana elimu nzuri, wana elimu pana, kwa sababu baba yao tayari usultani ushakuingia katika ndoto na unaoteshwa sana jua. Na hata mtoto akiota sana jua, hata dada, hata shangazi, basi ajue kuna ibra kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Wa in dallat ala al-ummi falaysa tadhkiri al-qamar, lakini vile vile mtu anaweza akaota jua lakini limegandana pembeni kuna mwezi, yani jua lakini anaona na mwezi ndani yake. Sasa je, huyu atakuwa kaota jua au kaota jua na mwezi? Hapana, itakuwa hapa ndoto yake imekusanyika katika vitu viwili, jua na mwezi, na vyote hivi ni sharafu salatini, ni vyote vina uwezo mkubwa wa kumfanya yule mtu aone ndoto yake imekuwa bora kabisa na ni mtu mzuri kabisa katika ndoto yake ambayo kaota. Wala dalilaha wa suwaratiha wa in ru'yati saqitu ila al-ardhi, lakini mtu akiota jua limedondoka chini ya ardhi, unaweza kuota wewe mwezi umeanguka, nyota imeanguka, jua limeanguka, saqitu ala al-ardhi bitalaiha ta'iran au saqatika fil bihar, au akaona jua liko juu lakini utembeaji wake ni tofauti katika ile ndoto, au akaona jua limeanguka katika bahari au limeanguka katika moto, au waghabat fi ghairi majariha min as-samai, au lipo juu lakini lina haliendi katika mzunguko wake wa kawaida, au dakhalat fi banati naishu matan almansurata ilaiha, au le jua limeingia ndani ya nyumbani kwako, yani unashangaa kwamba jua limeingia ndani nyumbani kwako. Fahiya qasratun wa sahabat tarakahum alayha ghibar, basi ajue kwamba ilo jua limekuja, si kwamba limekuja na ibara mbaya, lakini isipokuwa limekuja umeliota katika ndoto, lakini hebu lichunguze lina spidi gani, na tafsiri yake kubwa kwamba kuna mambo ambayo yamekuja kufungua katika hali ambayo wewe unayo, hali ya maisha, na maana litafungua baadhi ya vitu, sababu ni ufalme ule ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuletea katika hali isiyo ya kawaida. Wa amma man marada au hammin au ghammin au qarbi au ghairi ma'allaka ila an yakuna min dallati alayhi maridha bil yaqadati. Ama mtu akiota jua, mwezi limeanguka katika bahari labda sehemu tofauti, basi ujue kuna maradhi, tafsiri yake sawa eh? Baada ya maradhi kuna karbul khairi, kuna khairi ambayo inakuja kwa hafla. La pili, ma'alaka ila an yakuna dallat ala maridha fil yaqadati, au yule anayeota ile ndoto anaweza kupata zile al-yaqadha, al-ahlam al-yaqadha, akawa ni mtu wa kuhangaika. Ina maana vile vile mtu unaweza kuota jua na mwezi lakini ukawa unahangaika usingizini, basi hii si bishara njema, ni bishara mbaya ambayo itakuwa sababu wote jua tuliote linang'arisha, uliote limedondoka, lakini ukiona limekuja alafu unateseka katika ndoto, basi ujue kuna mtu anaweza akaumwa ndani ya familia yako, kuna mtu anaweza akapata mtihani ndani ya familia yako. Wa imrahaha kad istauda fi ghairi sababi ashiata wala kusufi, na anayeona kwamba juu nyini jua limetoka ghairi kusufi, kwamba limetoka lakini siko kule kunapotoka, sababu jua linatoka magharibi kwenda mashariki, mashariki kwenda magharibi, inategemea na nchi. Lakini sasa unaona si kawaida, yani limetoka si kawaida katika hali hiyo, basi fa inna dhalika dalilu ala dhalmi almudha'afa wa jawariha, basi hiyo ni dalili ya dhulma ambayo dhulma ile imekuja katika sehemu ile, basi ujue kuna dalili za bishara mbaya katika maeneo yale, na maana kuna bishara mbaya katika maeneo yale. Fa inna dhalika ila ahadhaha fi kaffatan au mulqiha au fi ahjar, lakini mtu akiona jua kalikamata katika mkono wake. Kuna watu katika mikono yao wanakamata jua, yani mtu kaota usiku, lakini katika mkono hapa amelikamata jua, Basi mtu huyu subhanallah, basi mtu huyu anisikize vizuri, nadhalat alayhi fi baitin binuriha wa dhiyatiha, basi ndani ya nyumba yake itakuja nuru na nyumba yake itang'ara na nyumba yake itapendeza. Si kama itakuja nuru kwamba iwake nuru, nuru ni kile kitakachoingia ndani ya maisha yao, yani biashara, kuolewa, watu watatoka, wataolewa, kufanya kazi watu watatoka, kuishi katika maisha mazuri watu watatoka, kufanikiwa katika maisha watatoka, sababu yule mwotaji kaota amelikamata jua katika mkono wake, binuriha wa dhiyaiha tamakana fi sultani, maana hawa tayari washapata ile usultani, ile khairi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa izzati wa malaki fa in kana mimman taliku fi dhalika au qudumi rabbi dhalika almunadhir ila kanat ghaiban sawaa raa dhalika waladin au abdu au zawji liannaha sultan aljamia. Lakini anayeona jua kalikamata mkononi, lakini baada ya kulikamata mkononi likawa linamuunguza au likawa linampa mwangaza akawa haoni, akakaribia nusu ya kipofu, basi ajue kwamba hapo kuna vitu ambavyo vinasababishwa na watoto wake wa kuwazaa. Kwa mfano baba, maana ni mtoto mdogo, mtoto wake mkubwa, mtoto wake wa kike, mtoto wake wa kwanza, wa pili, kuna uadui ambao unaweza ukajitokeza pale. Kwa hiyo ule uadui auwahi mapema ili kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili mradi ile ndoto iweze kupata ibra. Na hizi ni tafsiri za ndoto ambazo tunakwenda kuziangalia na zinasaidia sana, sababu ukipata ndoto hizi ukiniambia mimi, tunaweza kwenda vizuri na tukamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi ukarudi katika hali yako. Na ndio maana tukasema tumeandaa dua kubwa ambayo matatizo haya, anayeota madudu, anayeota majini, anayeota kheri, anayeota shari, aliyekuwa kafungwa, aliyekuwa kapata mtihani, tunakutana sote Vikindu biidhnillahi tabaraka taala Dar es Salaam siku ya Jumapili kufanya dua kubwa ambayo dua ile itakwenda katika kuyaondosha haya na kuweza kurudisha. Ikiwa tunaota, kuna watu wako Ulaya hawawezi kufika hapa, wako nchi mbalimbali, wako duniani, lakini haya wanayo, wafanyeje? Wasirudi kwa washirikina. Mshirikina achaneni nao. Hawa watu ambao mnakaa mnazungumza nao na mkiwatumia pesa mkafanya shiriki, achana nao. Ya leo sema mimi basi, hebu rudi katika njia hii, tushikamane kwa pamoja, tumlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala katika dua hizi, na tupa jina lako kwa njia ya WhatsApp, sema shaka mimi nimeona, basi na mimi nachangia sadaka na mimi jina langu niingiza katika dua ya Jumapili, kwa sababu wewe uko mbali, na kwa vile uko mbali basi tunahitaji tukufanyie. Man qarra ajtama hahuna bisababihim wa tuliya alquranu azima wa biasmaihim ya maulana ya rabbal alamin. Tuweza kusoma Qur'ani kwa kutumia jina lako, jina lako likatajwa pale, wa tuliya alquranu azima, kwa Qur'ani, basi Allah anajua biasmaihim wa nasabihim, Mungu anajua nasabu yako na jina lako na kwa nini umetajwa pale katika dua ile. Ina maana unatajwa wewe na familia yako pale, hata kama uko Omani, hata kama uko Ulaya, hata kama unateseka, labda unafanya kazi huko lakini mambo hayaendi. Kuna watu wangapi wanafanya kazi sehemu mbalimbali lakini bado wamekwama katika mkwamo wa maisha. Ina maana mitihani waliokuwa nayo, na wengine wanaota ndoto nzuri, ndoto za mwezi, ndoto za la ilaha illa Allah, ndoto za Maka, lakini je, wafanyeje katika hali hii? Kwa tukasema kwamba turudi ili kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili mbali tuweze kurudi katika hali ambayo tunataka, katika hali ya kawaida. Anadhui shamsi, kawaida ya jua au ndoto ya jua, wa shaabiha min almashriqi ila almaghribi, kawaida yake kama nilivyosema linatoka magharibi kwenda linatoka mashariki kwenda magharibi. Fa in kana ahlan lilmulki nala mulkan azima wala rizqin alima yadhkuruna bihi jamaa albilad. Kwa hiyo hapo ikitoka mashariki kwenda magharibi, basi haina shaka kwamba hapo kuna riziki na khairi ipo, lakini ikiwa kinyume na hapo basi ni tatizo kama nilivyosema. Annahu mulku shamsi, ufalme wa jua katika ndoto, ufalme wa jua katika ndoto. Watumakkana minha fa innahu yakunu maqbulu bilqubuli, yani mtu ambaye anaota ndoto za jua, huyo dua zake zinakubaliwa, makbuli zake zinakuwa nzuri zaidi. Sijui naeleweka vizuri, maana huu ufasiri wa dunia nzima, tunazungumza na watu wa dunia hapa. Yule anayeota, iwe shekhe, iwe wali, iwe mufti, iwe kadhi, iwe nani, ambaye anaota ndoto hizi, basi ufalme wake, iwe rais, ufalme wake ni mzuri sana, na Mwenyezi Mungu atampa kheri katika lile jambo ambalo analoliomba. Wasafiyatu muniru qad tallat alayhi fa in kana ilayla nala quwwatan wala wilaya, basi Mwenyezi Mungu atamnyanyua katika uwezo wake mkubwa na ataweza kupendeza kwa watu, kwa sababu tayari ule ufalme umekuwa. Wa man raa shamsi, na mwenye kuona jua katika ndoto yake, talaat fi baiti, limetoka katika nyumba yake. Yani wewe umeamka asubuhi, umelala, unaona jua limeanza kutoka kwako wewe, yani wewe ndio la kumulika mtu wa kwanza. Fa in kana tajir, ikiwa mtu huyu ni tajiri, Rabiun fi tijara, basi atafanikiwa katika biashara. Yaani ukiota wewe jua, umeota usiku umelala umeona jua limetoka, lakini limekuja wewe limepiga nyumba yako kwanza, wewe ndio la kumulika, basi na wewe una biashara, basi utakuwa tajiri, kwa sababu ufalme wa nyota umekuletea tajiri. Liannaha anwar, kwa sababu hiyo ni nuru fi samai ambayo imetoka kwa Allah mbinguni, imekumulika wewe. Min nadhara ilaiha, limekumurikia wewe, yani wewe ndo wa kwanza kukupiga, lakini unaota, basi ni bishara kubwa. Maa kasratun naf'ihima, yale manufaa yote anayopata mwanadamu kupitia jua yameanza kwako katika nyumba yako. Kwa hiyo wewe ndo mtu wa kwanza kufaidika ukiamka asubuhi juu ya ile ndoto ambayo umeiota ya lile jua. Watasifi kulla linasi musariha, na watu wote watakupenda. Warubama dallat ala mulqi almakan, na pale maeneo utaweza kupata cheo, yale maeneo unaweza kupata cheo. Sizungumzi sana, yani unaweza kupata cheo, yani Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu atujalie katika fasiri hizi tuweze kunifuatilia sana. Yani wewe ukisubscribe channel yangu ndio unapata mambo haya. Kwa hiyo wewe unaangalia ili upate mwendelezo wa haya mambo, hebu subscribe hicho kialama chekundu, subscribe hapo ili uweze kupata haya mambo kila kitupwa, kila tukitoa upate faida mbalimbali na uweze kujua jinsi gani ya kujishughulika kwa mujibu wa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume anasema utume umemalizika, wabaqiya almubashirati, wamebakia watu wenye kutoa bishara, watu ambao wanatoa bishara mbalimbali, bishara za kheri, basi hawa ndio wamebakia. Kwa hiyo na wewe tunajua una madhara, una mtihani, una matatizo, una mambo haya unaota, lakini hujui, unaota jua lakini unaota mwezi hujui matatizo haya yanakuwaje kuwaje. Basi ukimlilia Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya dua na kujiombea katika ibada zako na adhkari na mambo mbalimbali, huenda ikawa ni mmoja katika mafanikio. Na mafanikio yanakuja hivi, mtu haamini haya hichi ninachokizungumza kwamba kuna mafanikio, lakini mashehe wameandika mambo haya na wameweka kwamba ili ufanikiwe basi fanya hivi, fanya hivi, na hiyo ndoto yako na wafasiri wa ndoto sasa hivi tuko wachache ambao tunafasiri ndoto walivyokuwa nafasiri wazee wa zamani, sababu hizi ndoto ambazo zimeandikwa na maulamaa waliopita ambao ni wamebobea, walikuwa mabingwa duniani kwa karne hizi, hawajatokea watu ambao wanafasiri, wameandika vitabu kama hivi vya kuweza kufasiri ndoto kama hizi na kuweza kujua. Sisi tunavisoma, tumechukua kwao, tunasoma kama vilivyo. Namalizia vile vile kwamba anao tahwi shamsan asaba mulkan adhima fi qadri au ada fiha faqad fi shamsi wathawa fiha nala ni'matin min as-sultan. Lakini kuna mtu anaweza akaota jua limekuja baada kuja katika ile hali ya ujaji wake lile jua, lakini likawa linapiga kwa kuzimazima, yani alipigi mwangaza wake wa kawaida. Kuna mwangaza wa kawaida na kuna mwangaza wa kuzimazima, yani linazima. Sasa kule kuzima kwake ule mwangaza, basi ujue kwamba wewe ni mtu ambaye hata nuru yako itafifia, hata mwili wako utakuwa kuna vitu vitapungua, hata utafutaji wako utafifia. Sasa ufanyeje? Ndio tukasema imeandikwa hapa cha kufanya ni vitu vingi, lakini kikubwa ambacho nitakachokuonesha kitu kimoja tu, kwamba abaruha hiya alqur'ani wa halama, habari ya Qur'ani ni alama kubwa sana kwetu sisi wanadamu ambao tumeletewa hii Qur'ani. Ina alama kubwa sana, na katika kila sura ambayo Mwenyezi Mungu ameiteremsha kumtumia mtume katika Qur'ani, basi ina maana kubwa mno, na kila sura inamshinda mwenziwe katika fasiri, katika uelewa wake. Sasa kuna sura unaweza ukazisoma na kuna ibada ukaifanya na kuna swala ya sunna ukaifanya, ili mradi usififie, kwa sababu shamsi talatu alaihi, kwamba jua limekuja lakini halina mwangaza. Na maana akasema kwamba mwangaza ule, kwa vile wewe utakuwa labda zile sura uzielewi, labda haya mambo huyajui, basi nafasi yako sisi kututafuta, kutuambia shekhe, nimeona na mimi nataka niingie katika hiyo dua ya Jumapili, maana na mimi ndo mmoja katika hao. Kwa utatumia jina lako, utakuandika, alafu katika dua tutakuorodhesha, alafu tutasoma Jumapili dua, na wewe aliyakuwa upo pale katika jina yako. Kimwili upo, lakini kiroho tupo na sisi. Lakini kwa mtu wa Dar es Salaam, mtu wa Mbezi, mtu wa Kimara, mtu wa Tandika, mtu wa labda wa Kinondoni, mtu wa Mbagala, mtu wa wapi, wewe mwenyewe hatutaki utume jina. Labda mtu wa Zanzibar, Pemba, Unguja na mikoani. Lakini kwa mtu ambaye yuko Dar es Salaam, basi usitume jina, wewe mwenyewe uhudhurie. Yani panda gari siku ya Jumapili mapema, Jumapili hii mapema kabisa, panda gari, shuka Vikindu mwisho, ulizia na kwenda kwa Sheikh Damba kwenye dua. Ukishuka stendi tu maboda boda wote wanapajua, utaletwa uhudhurie mwenyewe uje kushuhudia dua kubwa ambayo tutakuja kuifanya siku ya Jumapili. Lakini wale wa nje kama nilivyosema, namba zao natuma kwa WhatsApp Au kunitumia message au kunipigia ili tuweze kuzungumza katika hali hii. Tunafanya dua kubwa sana. Na moja katika dua ya kuweza kulisolve tatizo hili la usultani au kupata cheo au nafasi ni dua ile ambayo inaitwa Kanzul Arsh. Kanzul Arsh. Kanzul Arsh al-Azim. Hiyo ya kwanza. Lakini kuna dua ambayo unaweza kuisoma ile inaitwa Al-Fawdhat Ar-Ribaniya ambayo itasoma pia. Lakini kuna dua ya tatu inaweza kusoma kurudisha ile hadhi ya mtu, ile fathu nasr, yani fathu ya kuweza kukufungua. Hii ni dua ambayo inasomwa na tunatarajia kuanza dua saa 2:30 asubuhi. Ikifika saa 2:30 asubuhi ndo tunaanza dua yetu biidhnillahi tabaraka taala. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika dua ile na majina ya watu, lakini tunasisitiza, hii inatoa msisitizo kwa mtu wa Dar es Salaam. Sitaki mtu anitumie message kwa mimi niko Mbezi, mimi niko Kimara, mimi niko Kigamboni, shehe naomba nitumie. Hapana, wewe uje mwenyewe, sababu hii uje mwenyewe. Lakini mtu wa mkoani, labda mtu yuko Mbeya, mtu wa mkoani la kasha anaweza akatuma sadaka yake tukamfanyia dua, tukamwingiza jina lake. Labda mtu yuko nje, basi anaweza akafanya. Lakini kwa mtu wewe ambaye uko na tutafanya dua kila wiki, yani kila Jumapili. Lakini sasa Jumapili hii tumeipanga ni kubwa zaidi, lakini kila wiki tutakuwa tunaelezea hali ambayo ipo. Ningeomba tushikamane katika hili na tuache shirki, tumlilie Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh Salum Damba, fika utanipata hapa Vikindu, wilaya ya Mkuranga, Vikindu mwisho, chukua magogo matatu hapo, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.